Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kulinda, kupa afya njema popote pale ulipo. Karibu tena zaidi. Naam, asubuhi ya leo kwenye Himizo, fungua nami katika kitabu cha Esther, kitabu cha Esther sura yake ya 4 mstari wake wa 13. Wacha tuanzie 12, 13 na 14. Verse 12, 13 and verse 14. Kwa kifupi tu pale, Esther chapter 4 verse 12 to verse 14. Biblia yangu inasema hivi kwa kidocho pale kwamba Mordekai alipopata ujumbe wa Esther, mara alimpelekea onyo hili: usidhani kwamba kwa kuwa upo ikulu wewe usalama zaidi kuliko Myahudi mwingine yeyote yule. Ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahala pengine, nao wataokolewa, lakini wewe utakufa na jamaa ya baba yako itaangamia. Na ni nani ajuaye, pengine umefanywa malkia kwa ajili ya wakati kama huu. Naam. Na Mordekai alipomwendea pale Esther, napotafakari kuhusu hadithi hii, alienda pale, jambo ambalo naona pale ni kwamba hakwenda kubembelezana naye. Hakwenda kubembelezana naye. Alienda akamwambia, fanya hivi. Hey, ukitaka usiukae, ukitaka kaa, ukitaka kuacha wacha. Ukitaka kutosaidia Wayahudi wenzako acha nao, na hata nao utaangamia tu. Kwa hivyo ukitaka wacha wacha. You know, at times in life nikawa nahisi hivi, natafakari tu. Kuna wakati mwingine in life hatuhitaji kubembelezana bembelezana ovyo ovyo. Tunahitaji kuambiana ukweli. Mara nyingi wengi wetu tumeficha dhambi, tumekaa pale kwa kujifanya oh wajua, kisa na maana ni kwa sababu tumezoea kubembelezana. Mtu anafanya makosa, wewe unakaa tu pale ni kumbembeleza. Kuna wakati inabidi umwambie ukweli. There is a time you need to face your husband, you need to face your wife, umwambie hapa na hapa hatuendi vizuri. Kuna wakati unahitaji kumface mtoto wako, umwambie my son, my daughter, yes wewe ni mtoto wangu, lakini hii tabia si yangu. Ulitoa wapi? Maana hizi unamface, unamwambia ukweli. Asubuhi ya leo tunapoongea, kuna watu ambao unapata wamekaa kwa uchumba miaka na miaka. Wanakaa tu, wanakaa tu. Yaani hata sijui kama niite uchumba ama sijui jina la kutumia, maana wamekaa miaka na mikaka. Si kwamba mmoja anasoma ama bado wako shule, labda walijuana wakiwa university, kwa hivyo wanangoja wamalize masomo yao. Si mambo na kumaliza masomo. Labda wote wanafanya kazi tu, lakini nakwambia wanawestiana time vizuri. Kumbe huyu mmoja tu kati yao anajua sipendi huyu ndugu ama sipendi huyu dada, lakini you're just wasting his or her time. Kwa hivyo inafika wakati wa kumuuliza, are you in or you are out? Are you for this or not? Akupatia that hard answer. Usikie vibaya ama usikie vizuri, whatever, lakini you make decision and move on. In life at times we need to make those tough decisions. Victor, leo umekuwa mkali. Okay, acha nitulize, lakini ni vema upate kunielewa hivi, mpendwa msikilizaji, na yote yule ambaye ananisikiliza pale, kwamba katika maisha haya kuna wakati unafika ambapo basi twahitaji kufanya uamuzi. Ukimwangalia Mordekai, nafikiria alikuwa pissed off, alikuwa amechoka, akasema no. Mstari wa 13, mara alimpelekea, maandiko yanasema kwamba alimpelekea onyo hili: usidhani kwamba kwa kuwa upo ikulu wewe usalama zaidi kuliko Myahudi mwingine yeyote yule. Ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahala pengine. Na nikujuze hivi, wakati unafika mahali wewe ndio ulikuwa unasaidia familia, kwa hivyo familia inabidi wakubembeleze. Wacha niseme familia, wacha nitumie mfano mzuri. Wewe ndio umekuwa kabisa ndio una support huduma sana. Wewe ndio pale umewekwa kiongozi pale kanisani, na wewe ndio ukitoa tithe yako wanajua rent ya hall ya church imelipwa. Kwa hivyo wewe ndio umekuwa pila kubwa katika kanisa hili, katika dhehebu hili, katika huduma hii. Na baada ya kuwa pila kubwa, unafika mahali unajichanganya tu miguu, unachanganya tu miguu ukijua si mimi ndio pila. Yaani unafika mahali ndio huyu una compromise, unaenda uko na mpango wa kando, unaenda unafanya vivi na vile, unafanya maneno yako tu ambayo si kuambatana na maandiko, ukijua kwamba wewe ndiye pila. Na pastor akijaribu kuongea kidogo, unamwambia pastor, kuna pesa ilikuwa nipate next week, wacha sijui kama zitakuja. Ukisema pastor anajua ni kama Huyu hatatoa tithe round hii, na asipotoa kuna shida. Kuna wakati namwambia kaa nayo, kaa nayo. Kile nataka si pesa sana, nahitaji nini? Moyo wako. Semi kwamba usiende usimwambie mtu hivyo, lakini nasema kwamba kuna wakati mwingine inabidi ufanye msimamo, kwa sababu unapofika mahala ambapo mtu anataka kutake advantage, kwa sababu yeye ndiye anasaidia ministry, ndio afike mahali ambapo basi inabidi pastor aweke kwa kona fulani, hana usemi. Si jambo jema, si jambo nzuri. Kuna wakati unafanya msimamo na akikataa, kama vile Esther aliambiwa pale, Mordekai akasema pale kwamba katika mstari wa 14, ukikaa kimya, yani ukikataa, akasema pale wakati ukikataa, wakati kama huu msaada utawajia Wayahudi kutoka mahala pengine. Do you know, wakati mtu mmoja kama huyu anakuja na afike mahali, na kama mchungaji ambaye unanisikiliza uweke msimamo na amue kuhama kanisa, amue kutoka, huwezi kosa, huwezi funga kanisa kwa sababu ameenda. Mungu ataleta msaada kutoka kwingine. Kama kuna mtu labda alifika mahali unasaidia mtoto ambaye ni yatima, hana wazazi, unamsaidia kulipa karo ya shule, na ndio hiyo, kwa sababu unamsaidia kulipa karo ya shule, you want to compromise with her, you want to compromise with him, na akatae. Kataa, usikubali compromise wokovu wako. Na unapokataa, si kwamba utakufa kwa sababu umekataa. Mungu ataleta msaada kutoka kwingine. Sisemi kwamba tuwe na kiburi, sisemi kwamba ufike mahali ukose heshima. Kila mmoja anasema ni kwamba tusicompromise wokovu wetu at all at all. A time comes wakati wa kufanya uamuzi. Unasema Number one is one, not number one is two. Tuseme ukweli, kama ni blue ni blue, kama ni red ni red, sema ndio hiyo. Kwa hiyo basi ni vema tuwe na msimamo. Wengi wetu, kuna watu sasa hivi wanahangaika. Kisa na maana ni kwa sababu hawakufanya msimamo. Amekaa kwa uchumba muda mrefu, hamna msimamo. Hajui kama atamuoa ama ataolewa naye, hajui kama kabisa amekubaliwa ama hajakubaliwa. Kuna mtu hapa hajui kama ameajiriwa kazi ama hajaajiriwa kwa sababu ni mwoga, hajafanya msimamo. Kuna mtu ambaye yani hujielewi tu, uko tu hapo na miaka inasonga, una waste time, uko tu hapo. Opportunity nyingine inatokea nzuri mahali, huwezi enda kuchukua hiyo opportunity kwa sababu unafikiria hapa uko ndani ama nje, hujielewi. Wakati mwingine ni vema fanya uamuzi. Kwani unafikiria Mordekai alitaka waachwe? Hakutaka waachwe, lakini alijua hata wakiachwa Mungu atafungua njia nyingine. Kwa hivyo wherever you are, usifike mahali ukaona umefika mwisho. Mungu ana uwezo wa kufungua mlango mwingine, ana uwezo wa kufanya njia nyingine. Usikate tamaa, usimwabudu mwanadamu, bali mtumikie Mungu, mwabudu Mungu, heshimu wala uko nao, ishi na watu vizuri, lakini usimwabudu mtu kwa sababu ya chochote kile. Fika mahali mtukuze Mungu kwa yote, na Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Tuzidi kuheshimiana, tuzidi kutendeana wema, lakini katika yote utukufu wote umrudie Mungu, na tusicompromise in any way. Tufanye uamuzi. Hata tukienda shuleni, wale ambao tulikuwa shuleni miaka zile, tulikuwa ukifika form 2 unachagua subjects. Kwa hivyo ilikuwa unachagua, hata kama ulikuwa unapenda hii, hata kama unapenda sciences zote unachagua mbili. Hata kama unapenda tuseme unapenda home science, unapenda art and craft, unapenda, lazima ufike mahali ufanye uamuzi. Unapenda agriculture, kwa hivyo unachagua moja. So in life it comes a time where you need to make a decision. Je, ni lipi ambalo labda unakumbana nalo umeshindwa kufanya uamuzi? Wakati ndio huu, fanya uamuzi. Utafurahia kwamba ulifanya uamuzi, hata kama kitaenda mrama, Mungu akusaidie kwamba kitaenda hivyo ili usaidike pale mbele, si kwamba ubakie kwa status quo moja. Mungu ndio kutuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine, na maandiko yanasema kwamba nayaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Kwa hivyo popote pale ulipo, wacha tuzidi kumtumainia Bwana, nikijua kwamba yeye ndiye kimbilio letu na ana uwezo wote. Don't fear to make a decision in life, maana life is all about decision making. You make it right, unafurahia. You make it wrong, you learn from it, na unasonga mbele. Mungu akutende wema. Shalom.